Jesus' love is very, very wonderful. Jesus' love is very, very wonderful. So wonderful love.
Jesus' love is very, very wonderful. Jesus' love is very, very wonderful. Jesus' love is very, very wonderful. So wonderful love.
Hallelujah. It's so high that you can't get over it. It's so low that you can't get under it. It's so wide that you can go round it. So wonderful love.
So high that you can't get over it.
So low that you can't get under it. So wide that you can go round it. So wonderful love.
Hi guys, good morning and praise Jesus. We are coming live from the House of Worship and Healing. My name is Pleasant Gikwa from the Youth Service Church in the House of Worship and Healing. So we are here to present to you the kids service. Dear parents, wherever you are, invite your kids, let them come, let them share in the word of the Lord. The Bible says in the book of Proverbs, chapter 22, verse 6, that train a child in the way he should go, and when he is old, he will not turn from it. So, karibuni sana. Amen.
Hello, our viewers. We kindly request our children to join us as we praise the Lord together with a song. Karibuni. Jesus' love is very, very wonderful. Jesus' love is very, very wonderful. Jesus' love is very, very wonderful. So wonderful love.
Jesus' love is very, very wonderful. Jesus' love is very, very wonderful. Jesus' love is very, very wonderful. So wonderful love.
Hallelujah. It's so high that you can't get over it. It's so low that you can't get under it. It's so wide that you can go round it. So wonderful love.
So high that you can't get over it.
So low that you can't get under it. So wide that you can go round it. So wonderful love. Jesus' love is very, very wonderful. Jesus' love is very, very wonderful. Jesus' love is very, very wonderful. So wonderful love.
Jesus' love is very, very wonderful. Jesus' love is very, very wonderful. Jesus' love is very, very wonderful. So wonderful love.
Hallelujah. Thank you.
Watoto wetu pale nyumbani, akina Delight, kina Neema, kina Shekina, Nyawera, tunataka kushiriki pamoja somo letu la Jumapili ya leo, na ni kuhusu upendo. Na ndio maana tukaimba wimbo wa upendo pamoja na mwalimu mwenzangu Teacher Delight na Teacher Lois. Na sasa tunataka kuwashirikisha kwa somo letu la upendo, kwa sababu tunasema Mungu ndiye alitupenda kwanza wakati aliumba wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, akawaweka kwa shamba lililokuwa liko na rangi za kupendeza kama jinsi unavyojionea hapa mbele. Tuko na rangi nyingi hapa ambazo zimepamba jukwaa letu, kumaanisha Mungu anatupenda na anatufanyia mambo ambayo yanapendeza. Na ndio tulikuwa tunasema ya kwamba katika Yohana 3:16 tunajua na ni vyema tuseme pamoja, inasema ya kwamba for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Kupitia Ile memory verse, tunajua ya kwamba Mungu ni upendo na upendo hupatikana kwa mtu kujipeana. Na ndio maana Mungu akatupenda na akajipeana mtoto wake wa pekee, kama vile nyinyi ni watoto na Mungu amewapeana kwa wazazi wenu. Hivyo hivyo na sisi yafaa tuwe pia na upendo kwa kila mmoja wetu. Nataka uniambie ni kwa sababu unaona hapa mbele. Najua hata pale nyumbani mami na dadi wamekununulia vitu mzuri kama hizi, kama zile za kucheza game, za rangi tofauti tofauti, kuna balls, kuna doli, tunaona kuna matunda, na ninajua tunapenda matunda. Haya yote si tunafanyiwa na mami na dadi kwa sababu wanatupenda. Na hivyo ndio neno la Mungu linatufunza ya kwamba lazima tupendane sisi wenyewe. Kumbuka tukasema katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 37, Yesu akasema, "This is my commandment, that you love one another. This is my commandment, that you love one another, that your joy may be full." Walimu tuimbe pamoja pamoja na watoto pale nyumbani. This is my commandment, that you love one another, that your joy may be full. Kwa hivyo yafaa sisi wenyewe, kwa sababu Mungu ni upendo, alitupenda halafu akasababisha na sisi pale nyumbani tukuwe na ndugu zetu, dada zetu, tupendane. Tukuwe na wazazi pale pia tuwapende, kwa sababu wanatupenda na wanatupatia vitu nzuri. Tukihitaji chakula wanatupea. Wakati wa mvua kunafanyika nini? Huwa tunaenda shule tukinyeshewa? No, ndio maana tuko na mavuli hapa, tunanunuliwa mavuli, alafu wakati gari ya shule inakuja kutuchukua tunazidikishwa pale. Huu wote ni upendo. Na sisi tujiulize, yafaa tuonyeshe Mungu upendo namna gani? Hiyo ni swali nataka ujiulize. Wewe huwa unaonyesha mami upendo namna gani? Kwa sababu upendo ni kupeana. Wewe huwa unapea mami nini? Wakati unatumwa na mami kwa duka, wewe huwa unaenda unampatia wakati wako, unampatia nguvu zako, kwa sababu ni nguvu unatumia, unakimbia dukani na unarudi. Kumbuka pia tulisema wakati ule mwingine ya kwamba pamoja na upendo lazima kukue na kufanya nini? Na kutii. Na tena ujiulize, kwa sababu uko na ndugu yako, uko na dada yako, uko na yule mtoto mwenzako mnacheza na yeye pale nyumbani, huwa unamuonyesha upendo namna gani? Wakati kama huu hatuendi shuleni, mara nyingi unapata tunapotumwa pale dukani, unakutana na huyo mtu wa duka ama rafiki mwenzako. Je, huwa unamuonyesha upendo namna gani? Lazima tuonyeshane upendo kwa matendo mazuri. Kwa hivyo ninataka vile unaniona hapa mbele, wewe mwenyewe ujiulize, kwa sababu pale nyumbani mamia amekupea vitu kama hizi. Najua umekalia kwa kochi yako kama vile mimi na walimu wenzangu unatuona hapa tumeketi vizuri, hata wewe uko comfortable pale nyumbani. Umenunuliwa na dadi hiyo kochi mzuri, ndio una relax pale wakati unaona TV. Huo wote ni upendo. Na wewe je, nataka nikuache na hilo swali. Huwa unaonyesha mzazi wako, rafiki yako, mwalimu wako, jirani wako upendo namna gani? Na ndio nikuachie kazi ya nyumbani ufanye. Uchukue kalamu na karatasi. Kwa mzazi useme, huwa nitakuwa nikionyesha mami na dadi upendo namna huu amna namna hii, ya kwamba nitakuwa nikifanya hivi. Utakuwa unapeana nini? Si lazima upeane pesa, kwa sababu wewe hauna pesa yako, hufanyi kazi. Kwa hivyo lazima ufikirie utakuwa unapeana nini. Kwa ndugu zako sema utakuwa unawapea nini. Kwa jirani yako sema utakuwa unapeana nini. Na hivyo ndio tutaweza kujenga dunia nzuri yenye upendo, na neno la Mungu katika Yohana 3:16 itakuwa imefanya kazi kwa maisha yetu. Kwa hayo machache, natumai tutakutana tena.
Jumapili ijayo na tuendelee na masomo yetu. Kwa hivyo tutamalizia kwa maombi. Tunajua upendo hujengeka katika hali ya mahusiano na pia mawasiliano. Wakati tunaomba, kumbuka tulisema kuomba ni kuongea na Mungu. Na ndio maana tukasema na tukaimba ule wimbo wetu that we should telephone to Jesus every day. Kwa hivyo we are going to telephone kwa Yesu. Unajua simu yake inaenda express, haikai kama mobile phone ya dadi ama ya dadi. Saa ingine utapigia rafiki usikie ni mteja. Mungu hakui mteja, yeye anakuwa available kila wakati. Kwa hivyo kila mtu achukue simu yake aweke hapa kwa masikio, we telephone to Jesus. Hiyo ndio maombi. Unakumbuka ule wimbo tulisema, tuliimba telephone to Jesus, telephone to Jesus, telephone to Jesus every day. Hello, telephone to Jesus, telephone to Jesus, telephone to Jesus every day. So I hope you are holding your phone well so that we can pray. We telephone to Jesus even as we pray for the coronavirus and the COVID-19. Iishe katika jina la Yesu.
Amen.
Funga macho ndio tuweze kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ni kwa maana ni jina kuu kuliko majina yote. Twakubariki, twakuinua kwa sababu wewe ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. Na sasa Baba, tuwaomba hata ni kwa sababu ya serikali yetu, ya kwamba Bwana utazidi kutupa amani. Zaidi ya yote, hata kwa sababu ya dunia mzima, tumesikia, tunaona kwa runinga na tumeona vile kuna vifo kutokea kwa hii homa inaitwa COVID-19 na coronavirus. Mungu tunaomba kama watoto, kwa sababu ni wewe ulisema watoto waletwe kwako. Tumekuja kwako ndio tuongee na wewe, ya kwamba Bwana wewe ndiye Mungu utuponyaye. Tunaomba uponyaji kutokana na hii homa ndio tuweze kurejelea mashuleni mwetu. Tunakumbuka walimu wetu mahali walipo. Bwana ukawezesha hata wazazi wetu wanapoenda kazini na kurudi, ni kwa sababu ya kutualia mahitaji yetu. Bwana ukawatenda mema na ukawabariki. Pia tunaomba ni kwa sababu ya sisi wenyewe tunapokuwa hapa nyumbani, Bwana tunaomba utulinde. Zaidi ya yote Mungu, tunaomba ukafanya hata tukarejelea kama wazazi, kama marafiki na majirani kwa shughuli zetu za kila siku. Na zaidi ya yote Bwana, hata kufunguliwa kwa makanisa ndio tuweze kurudi katika nyumba yako Bwana, tuweze kukuabudu kwa pamoja, na ndio Bwana uweze kutubariki. Tunakuinua, tunakubariki, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Kila mtu aseme amina.
Amen.
Amen. Mimi ni mwalimu wako mpendwa Teacher Agnes, ninawapenda mpaka Jumapili nyingine tukutane pia hapa hapa kanisani. God bless you.
Amen.
Hello, everyone. I'm so excited to have tuned in with us today. It's a great opportunity for us to come live in your sitting rooms. So get excited with us, worship with us, and learn a few things with us. So we're going to start by a short prayer, and my colleague Lois is going to pray for us today, and then we shall worship God together.
Okay, let's pray. Father, in Jesus' name, as we come on board, dear Lord, to bring your word, we pray for your presence. May you intervene and may you speak to that kid that is watching. In Jesus' name we pray.
Amen. So Jesus is here with us and is ready to turn every situation, to turn every sad moment into a happy situation.
Yes.
So join with us as we worship the Lord together.
Yes.
You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you.
Your hearts at such a time that we are going through so many issues that no one is actually understanding what we are going through. But today we come to give you hope and to tell you that our God is together with us. He is our strength.
Amen.
He is our hope.
Amen.
He is the beacon that we hold on to, even when the tides are so high and so strong in the ocean. Praise the Lord.
Amen. Amen.
And it is the Lord who is fighting our battles. Bwana asifiwe.
Amen.
To those who are there asking themselves as teenagers, as young adults, why is God exposing us to such things? We are here to give you hope that even if we go through these things, Teacher Kezzy, our God is together with us.
Yes. And do you know what?
Yeah.
The Bible tells us he has a good plan for us.
He has.
So it doesn't matter where we are at.
Yes.
He still has a good plan for us. He doesn't change.
Yes.
He's the same yesterday, today, and forever.
Forever. Yeah.
And it will not end at this time.
Yes.
The best days are still ahead of us.
They are.
Yes.
And God is together with us. So hold on, pray, read the word of God, encourage your brothers, your mommies, and those who are outside there, and tell them there is a brighter day tomorrow, and God is working with us, and he is giving us the strength to face a new day.
Amen.
Amen.
There shall be a new beginning.
Yes.
A new lifestyle is coming up. Everything is going to be new.
Yes.
So let us get excited as we face tomorrow.
Yes.
Because he lives, I can face tomorrow.
Yes, because he lives, we can face tomorrow. God bless you. Take and have energy in the Lord in the name of Jesus.
So we're going to sing this one.
Yes.
Because he lives, I can face tomorrow.
Because he lives,
I can face tomorrow. Because he lives, all